The first area of thrust that I will report on is the state of our economic development, and I will borrow from the four legacy frames I articulated in my Madaraka Day speech of June 30th, 2020 in Kisumu City. Under the state of our economic development, I will report on two frames that have guided me and my administration. These are economic acceleration and the big push investments. Allow me, honorable members, to start with economic acceleration, which is increasing the speed of achieving our economic goals. I also use the word acceleration to imply the mechanism of multiplying our economic fundamentals. When my administration took office in April of 2013, we were eager to multiply what was bequeathed to us. And I am happy to report to this Parliament that we have multiplied our critical fundamentals in ways that even I did not imagine possible. For instance, in 2013, Kenya was Africa's 12th wealthiest nation with a GDP of 4.7 or 4.74 trillion Kenya shillings. This GDP was accumulated in a span of 123 years through four administrations before ours, because I include the colonial administration. In just 8 years, my administration has multiplied the GDP by a factor of 2+. Today, our GDP stands at Kenya shillings 11 trillion, up from the 4.75 trillion, and from being ranked as the 12th wealthiest nation in Africa when I took over, we have now moved 6 ranks to become the 6th wealthiest nation in the continent on account of the choices that we have made.
Bila shaka katika swala la ufufuzi wa uchumi, basi tunaangazia ile kasi ya malengo ambayo iliwekwa hapo awali na Mheshimiwa Rais, ambaye amesema kwamba mafanikio yake ni kama sasa tumepanda kutoka na daraja la 12 hadi katika nafasi ya 6. Wandera, tunakwenda sambamba na hii kasi ambayo iliyoko na kasi ambayo ukiangazia kile kinachoendelea katika baadhi ya viwanda ambavyo viko hapa nchini. Kuna viwanda vya sukari, kuna viwanda vya kutengeneza bidhaa za matumizi nyumbani ambao ni ya kila siku na kadhalika.
Na najua alipozungumza rais alikuwa anaeleza mambo jinsi mafanikio ya serikali yake kwa mujibu wa ruwaza ya mwaka 2030.
Ndio.
Na mafanikio hayo anayotaja ambayo yamefanikishwa katika kipindi ambacho amekuwa madarakani, anayaona kama sasa yamekwamua nchi kutoka kiwango fulani hadi kingine. Na tunavyofahamu sote ni kwamba si Kenya pekee, lakini mataifa mengi katika upembe wa Afrika na vile vile kusini mwa jangwa la Sahara yamepondwa pondwa na virusi vya korona. Na sasa anahisi kwamba licha ya kuwapo kupondwa pondwa huko kwa virusi vya korona kwa uchumi wa nchi, kukua kwa asilimia 0.3 ni afueni kwa nchi. Na vile vile anachokitaja kwamba pato la taifa limeongezeka hadi trilioni 11.4 tangu alipoingia madarakani na kuipeperusha Kenya kufika nafasi ya 6 nchi tajiri kwa pato la taifa barani Afrika. Nafikiri ni habari njema kwa nchi. Lakini alivyoeleza awali hapo Wellington Nyongesa ni kwamba lazima sasa tuanze kuangazia, je, makusanyo yanayofanywa na halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini Kenya KRA yanatumika na serikali kutekeleza miradi ambayo inanufaisha wananchi moja kwa moja. Manake iwapo wananchi wanahisi kwamba tumepondwa pondwa na virusi vya korona na vile vile tunapondwa na maisha, hali ngumu ya maisha, hatuwezi kupata bidhaa muhimu katika majumba yetu, basi zinakuwa tu hekaya, kwa sababu Pato la taifa linapoongezeka, nafikiri linahitaji kuongezeka na mahitaji ya watu katika nchi hiyo. Na iwapo hakuna usambamba ule, basi ukimuuliza mtu kwenye barabara hizi za Nairobi ataanza kueleza kwamba hatujanufaika.
Vyema Charles, nitakuuliza swali kuhusiana na pale ndugu Wellington Nyongesa aliacha kabla ya kwenda kwenye mapumziko kwamba wakati uchumi unapoonekana unafanya vyema, ishara yake inafaa kutafsiriwa huku chini kwamba fedha zinafika, wananchi wanapata fedha, unakuta nafasi za ajira zipo, watu wanafanya kazi na kadhalika. Lakini kupitia hotuba hii haya yaliangaziwa vyema hapa, tukiangazia jinsi ya hali ilivyo hivi sasa na hali ngumu ya maisha, wakati kuna gharama ya maisha yenyewe imepanda juu. Charles.
Kwa ukweli ni kuwa rais alikuwa katika habari yake alikuwa anafanya siasa, kwa sababu ukiangazia hiyo hotuba utaona ya kuwa ukosaji kazi ama ukosefu wa ajira ni jambo kubwa sana humu nchini kwa vijana, wazee na hata wakina mama. La pili, ukiangalia utaona kuwa Kenya ni nchi ambayo tunajivunia ukulima na hatuna mapato mazuri katika mashamba yetu. Unaona Waganda na Watanzania ndio wanaleta bidhaa Nairobi, kwa hivyo hatuna bidhaa zetu zenyewe ambazo tumezikuza. Bei ya fertilizer iko juu sana kwa wakulima. Ukiangalia upande mwingine kumekuwa na kiangazi na wanyama wengi tu wamefariki huku upande za Masaini, upande za Mombasa pale Kilifi, Kwale. Na ukiangalia la mwisho utaona kuwa tulikuwa na tatizo la nzige. Inaonekana kuwa rais hakuyatia maanani ambayo yale tumeyapitia kwa muda wa miaka miwili iliyopita, kuanzia corona na nzige na kukosa kwa kutonyesha kwa mvua ya kutosha kwa mashamba yetu. Na pia ukiangalia a few months ago rais alisema KRA wali na economists wali zero rate economy yetu. Inamaanisha kuwa walianza upya kuangalia vile ambavyo tutaangalia hivyo tutaangalia GDP. Wakati tuna zero rate inamaanisha tunaongeza viwanda vingine, sehemu nyingine ambayo haikuwa inapatikana katika uchumi wetu tunaongezea. Kwa hivyo hiyo kukua kwa huo uchumi yetu wa hii mwaka inaonekana ni analenga kwa sababu ali zero rate hiyo economy at the base, the zero rating the base of the economy. Na hiyo ndio kwa sababu hatuwezi sema kuwa nchi ama kumekuwa na uchumi ambao ume grow to a certain level. Inaonekana ya kuwa rais hakutia maanani mambo mengi tu, na Wakenya hawana pesa, magonjwa hawezi hata kujitibu na kujikimu kimaisha kwa sababu hakuna pesa na uchumi ime grow kwa, tunasema kwa karatasi na sio kwa mifuko.
Vyema Nyongesa, labda ingekuwa wewe kwenye swala hili la uchumi, ungedhani ama ungeshauri lipi lifanywe hasa?
Nafikiri kabla hata nijibu swali la labda kutafuta suluhu, nikamilishe hoja ya ndugu Charles alivyotaja kwamba labda haya mambo ambayo ameyaibua rais kwenye taarifa yake rasmi ni nafikiri ni ile nadharia tu, yani mambo ambayo yapo kwenye karatasi lakini hayapo katika mashinani ambapo Wakenya wanaishi. Kwa sababu ni wapeleke nyuma tu kidogo, kumbuka wakati Muammar Gaddafi alikuwa kiongozi wa Libya, Libya ilikuwa mojawapo ya nchi tajiri sana barani Afrika na duniani. Kuna wakati hata ilikuwa ikopesha Italia pesa, ilikuwa tajiri kushinda Italia. Na wakati huo huu ni utajiri ambao ungeonekana ukiingia Libya, ukitembelea Libya, alafu ukutane na watu, unaona watu wanaonekana kwamba mambo yao yanawaendea vizuri.
Walikuwa tayari wameanza kutekeleza haya mambo ambayo Raila Odinga ameanza kuyazungumzia ya welfare state. Wajua mambo ambayo yani ukimaliza masomo na labda hujapata kazi unapewa fedha ambazo zitakuwezesha kuweza kukimu mahitaji ya kimsingi. Afrika Kusini ni nchi ambayo ni ya tatu kwa utajiri barani Afrika na tayari ina hiyo mipango ya kuwawezesha wananchi, hasa watu ambao wana kisomo. Sio kwamba ati lazima uwe na kisomo, lakini alimradi wewe ni raia wa Afrika Kusini, kuna njia ambazo serikali inakuwezesha kukimu mahitaji ya kimsingi kama kulipa nyumba, kupata chakula. Kenya, rais anatuambia kwamba sasa tupo namba 6 na pato la taifa kutoka trilioni 6 hadi trilioni 11. Lakini hizo fedha tuulize ziko wapi? Je, kuna kundi moja ndogo ambalo limeweka hizo fedha mahali, limeficha, haziwafikii Wakenya, ama hizo fedha, utajiri huo uko miongoni mwa Wakenya ama la? Sasa nije kwa swali lako ni kwamba kwanza kabla tupate suluhu, kwanza ndugu Manzu, ni vema tuangalie ukweli kabisa wa taarifa ya Rais Kenyatta. Wana uchumi waanze kufafanua hiyo taarifa. Serikali pia iwe huru kuweza kusema ukweli wa pato lake haswa. Deni la taifa ni kiwango gani? Pesa zikija nchini Kenya hufanyika kwa kazi gani? Kwa hivyo kukiwa na huo uwazi kabisa ambapo serikali inazungumza haswa, inasema kwamba hizi pesa zimetumika kwa kazi fulani. Tukipata mkopo kwa mfano wa Eurobond ulitumika kufanya kazi gani, Wakenya waelewe kwa mfano. Halafu ukizungumza na wanauchumi hapa na pale, hapa nchini Kenya kuna wale wanataja kwamba, wajua ukiwa mwanahabari huzungumza na watu wengi. Kwa hivyo ukizungumza na wanauchumi nchini Kenya wanakuambia kwamba hata serikali yenyewe haijasema ukweli kuhusu hata hilo deni la taifa. Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba hata hilo tangazo la rais kwamba sasa pato la taifa limeongezeka hadi trilioni 11, labda yafaa tuliangalie tena vizuri kabla hata tupate suluhu. Lakini suluhu ya kwanza ni kwamba kuwe na uwazi kabisa ambapo serikali inasema ukweli jinsi zilivyo serikali za Amerika, bara Ulaya, namna hiyo, ndugu Manzu.
Katika swala la ufisadi, bila shaka ni mojawapo ya vitu ambavyo vinavyochangia zaidi uwepo wa hali duni ya maisha ya mwananchi. Maanake hapa tunaangazia hii taarifa ambayo ilitolewa jana, lakini tunaangalia kama ina mshiko wowote kwa mwananchi. Tatizo jingine ambalo lililoko hapo ni swala la ufisadi. Charles, hili swala la ufisadi leo pia limezungumziwa zaidi kupitia muungano wa EU ambao wanaendelea na mkutano kule sehemu ya Naivasha, wakisema kwamba iwapo tutaweza kupambana na swala la ufisadi, basi hata kupitia asasi hii ya sheria mambo yanaweza kuwa shwari kabisa. Sijui tunalichukulia kwa uzito gani kupitia ile hotuba ambayo ilitolewa jana, na iwapo iliangazia pia hivi vita dhidi ya ufisadi.
Asante sana ndugu Manzu. Nasikitika kwanza sana tukizungumzia mambo ya ufisadi kwa sababu Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe tu alikuja siku moja akatueleza ya kuwa shilingi milioni ngapi?
200 ndio
2 zaibiwa kila siku. Yeye ndio rais wa Kenya, yeye ndiye ana all the powers ama nguvu zote za kwake, ambapo anaweza ita polisi, wanajeshi, wanasheria na hata mahakama tu ili kushika wezi na kurejesha fedha ambazo zilizoibiwa.
nguvu zote ziko kwake, ndio.
Na yeye mwenyewe kama ndiye kiongozi wa Kenya na ameshindwa kujaribu kupigana na ufisadi, hawa wengine wadogo watawezaje? Ya pili, tunaona kuwa ufisadi umeenea katika serikali, katika area tofauti tofauti ya nchi, na uchumi wetu na hawezi kuendelea kwa sababu ya wezi ambao imekuwa iko kila mahali. Unaona kuwa tukijenga mfano hii ya Mombasa Road, utapata kuwa fedha nyingi zile tungetumia kwa ujenzi wa mabarabara zinavujwa. Zile zingetumiwa kwa stadium ama zile tuliita zile water towers, zote ziliibiwa na hakuna mtu mpaka wakati wa leo ambayo amepelekwa kotini na akahukumiwa. Kwa hivyo EU wanaweza kuwa Wanataka kabisa, na labda niendelee zaidi wale ambao wanapigania kiti cha urais. Naibu wa Rais William Ruto hakuna siku hata moja kwa kampeni yake ametaja ufisadi. Kwa hivyo Uhuru anang'atuka uongozini mwaka ujao. Na wale wawili tunatarajia kuwa viongozi wetu, either Raila Odinga ambaye yeye amezungumzia ufisadi na William Ruto hajawahi zungumzia ufisadi katika kampeni yake. Kwa hivyo sioni kama tuko na the light at the end of the tunnel, hivyo Kiingereza inavyosema.
Aha. Vyema kabisa, muda unayoyoma kweli, lakini ningependa kuchukua kauli za mwisho, manake kiongozi mwenzangu huko nyuma ananipigia kelele kwamba muda unasonga sana na mada tunaendelea nayo, lakini kumalizia malizia kuhusiana na hali ilivyo ya taifa hivi sasa,
Na kwa kiasi kikubwa Manzu, nafikiri lazima tujivunie taifa letu kwa sababu limepiga hatua, hasa nchi iwapo inapata mafanikio kama haya wakati tumepondwapondwa na virusi vya korona. Tuna viwanda ambavyo vinaweza kutuwezesha kama kupata chanjo na kadhalika, alivyosema rais kufikia Aprili mwaka ujao na kadhalika, na tuna wanasayansi ambao wamekuwa ngangari katika kufanya tafiti, na alivyosema rais kweli mataifa mengi yanatuma sampuli za kupima virusi vya korona katika mataifa ya kigeni.
kile cha Kilifi akizungumzia. Naam, wanaendelea na tafiti, ndio.
Sisi tulianza na Afrika Kusini, lakini ilichukua muda mfupi tu kuhakikisha kwamba tunapata viwanda vyetu. Kwa hivyo kuwapo na viwanda 95 nchini, maabara 95 nchini Kenya ambayo yanaweza kutuwezesha kupata utambuzi wa virusi vya korona na sampuli nyingine, nafikiri tumepiga hatua, na serikali labda zitakazokuja zitatusaidia kupiga mafanikio makubwa zaidi katika uchumi wa nchi.
Vyema kabisa. Hapo naona ukimnukuu rais na kile kiwanda ambacho kimefanya vyema sana kule Kilifi. Naam, tukirudi kwa Nyongesa, labda kauli za mwisho kabla ya kutamatisha mjadala wetu.
Ndugu Manzu, nafikiri kwamba litakuwa jambo bora sana iwapo Rais Kenyatta, ama lingekuwa jambo bora sana iwapo Rais Kenyatta katika hotuba yake angelenga zaidi suala la ufisadi, kwa sababu alivyosema mwenzangu Charles, rais mwenyewe alikiri na ameshakiri mara kadhaa kwamba Kenya inapoteza shilingi bilioni 2 kila siku kwa hizi harakati za ufisadi, na kukiri kwake kunampa mtu nafasi hata ya kuwaza, ya kukisia kwamba labda tangazo alilosema kwamba pato la taifa limepanda na Kenya ina utajiri wa trilioni 11 inamaanisha kwamba huenda hata pato la taifa, fedha nyingi zinazokuja, kuna uwezekano kwamba zinapotea na kuingia kwenye mifuko ya watu kwa njia za ufisadi, kwa sababu amekiri mwenyewe kwamba bilioni 2 zinapotea. Ndio maana tumekuwa, kumbuka kwenye hili jukwaa letu, kikao chetu, swala ambalo limeibuka ni kwamba tangazo la rais haliwiani na hali halisi katika miongoni mwa Wakenya. Anatangaza utajiri na ukuaji wa uchumi, lakini Wakenya bado huoni dalili na ishara, kumaanisha kwamba kuna ukweli kwamba labda huo utajiri anaosema u miongoni mwa watu wachache tu ambao ni wenye nguvu. Kwa hivyo ili Rais Kenyatta aweze kupata rekodi nzuri, aweze kumpisha yule ambaye atakuwa atachukua baada yeye kuondoka, ni kuhakikisha kwamba sasa kuwe na njia za kuweza kukomesha ufisadi kwa namna zozote zile. Na wale wanaogombea urais kwa sasa, ndugu Manzu, yafaa waweke harakati za ukabili ufisadi mbele, jingine liwe nyuma.
Safi.
Asante.
Vyema kabisa. Charles, labda upande wako dakika moja tu pia upesi upesi tukamilishe kipindi chetu.
Ningeomba kuwa katika nchi tuwe na amani zaidi, labda hiyo kitu ni kitu cha maana sana. Nimeona rais amepigania, lakini mambo ya uchumi, mambo ya maendeleo hayaambatani na wananchi ambavyo wanavyoendelea na maisha yao, wanajikimu kimaisha. Inaonekana kuwa pesa haziko kwa wananchi, lakini wenye nchi wana hela. Asante.
Asante sana Charles Otieno, mhariri katika gazeti la The Standard, na pia wao hushughulika sana kukusanya taarifa kabla ya kuzihakiki na kadhalika, na vile vile Wellington Nyongesa ambaye ni mhariri katika Radio Maisha pale, bila kumsahau mwanahabari mwenzangu ambaye pia ni mhariri Kennedy Wandera katika shirika lile la Marekani la VOA. Mimi naitwa Ali Manzu. Hoja za wahariri limekamilika na wito kutoka kwa wahariri Kwenda kwa wanaostahiki. Kufikia hapa hatuna la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Kifuatacho kwenye muda usiokuwa mrefu ni taarifa zetu kuu siku hii ya leo kwenye KTN Leo. Endelea kuwa nasi, asante.